Basi tena tunaendelea pale pale tulipoishia mzee. Mchizi alivyokaribishwa katika nyumba ya bibie yule pale ambaye aitwa Nancy. Basi akaamua mchizi kwenda kulala peke yake na bibie. Bibie akaenda kulala katika chumba chake na yeye mchizi akaamua kulala katika chumba chake. Basi asubuhi hapa ikafika mapema sana, mchizi anatoka katika chumba chake na bibie alivyofika pale akamwambia, vipi? Naona umeenjoy fresh usiku, haina shida. Basi nikuandalia hata chai kidogo unywe ili uendelee na mishimishi zako. Lakini mchizi akasema haina shida, mimi nitaenda tu hata home nitakula na mambo mengine yote yataendelea. Hapana bwana, mimi sihitaji bwana mgeni aje nyumbani kwangu afu aondoke eti asubuhi hajala kitu chochote kabisa. Ni kweli unachokiongea, lakini naona kama nitakuwa nakusumbua, lakini fresh haina shida. Basi mchizi akaamua kukaa pale katika dining moja kwa moja asubiri chai ili aendelee kupiga diko pale. Akaamua kutulia zake na kuwaza vibaya mambo haya jamisi kabisa nyumbani kwake huwa hayapati kabisa. Kwa upande wa pili huku bibi ambaye aitwa Nancy Eris ametulia, haelewi kabisa, maana mume wake ana siku ya pili leo hii hapa hajarudi nyumbani, akili haimkai sawa kabisa. Yani bibi huyu hapa yuko zake ndani kitandani wapi. Kwa upande wa pili mchizi ambaye aitwa Daniel yuko na bibi ambaye aitwa Nancy, wana enjoy tu maisha. Mchizi kashasahau shida zote ambazo anazopata kwa mke wake, na leo hii hapa yupo na bibi ambaye aitwa Nancy, wanakula mvinyo pale nini. Bibi akamwambia kwa nini usione hata shida, tufurahi tu enjoy nini. Kwa hiyo mchizi akaamua pale na kuenjoy, wanapiga mziki, wanafurahi. Ni mambo ambayo hajazoea kabisa kwa mke wake, lakini leo hii hapa kwa bibi huyu hapa ambaye aitwa Nancy ana enjoy maisha, yani anajiona kwamba kama maisha ndo haya hapa. Kwa upande wa pili bibi sasa ambaye aitwa Eris yuko na rafiki yake pale, wametulia kwenye gari, anambia hivi ushtuki kwamba Nancy ndo nasikia yupo na mume wako leo hii siku ya tatu, ushtuki? Bibi akamwambia sasa nishtuke nini? Yaani nishtuke kwa ajili ya nini yani? Achana naye bwana, mimi sijali wala ni afanye chochote anachokipenda, mimi sipo upande wake. Yani nimeona maajabu. Yani kabisa mume wako unamwachia kabisa aendelee kwa basi. Simu pale pale ikaita mzee, bibia simu yake inaita, akasema ngoja kidogo niongee na mama. Mama yake akampa taarifa ambazo za kusikitisha vibaya mno. Bibia huyo hapa na baba yake alikuwa anaumwa, hayupo sawa, lakini amepokea taarifa kwamba baba yake amewatoka katika hii dunia, kwamba amepoteza maisha. Bibia alikuwa akili yake haipo sawa na mlinzi moja kwa moja akaamua kumleta paka nyumbani kwao. Basi familia ilishafika pale ya kutosha, wote wana huzuni, na mchizi ambaye aitwaye Danieli na mchizi wake ambaye aitwa Beni moja kwa moja akafika nyumbani kwenda kuwaliwaza familia. Basi wakatulia pale nini, wakawasalimia pale mama mkwe kama wanavyoelewa, anaendelea kumliwaza mke wake, maana haijulikani kabisa kama ndani watu wana ugomvi, lakini kwa nje kama wanavyoelewa hizi masuala ya ndoa, watu huku ndani wana ugomvi wao, lakini nje kwamba unaona kama ndoa la vile mzee. Basi mzee wa mchizi akaendelea kufanya vile kuaga pale katika picha ya mzee ya mwisho kabisa. Ni moja kati ya mzee ambaye alikuwa anamkubali sana mkwe wake kupita kiasi. Basi watu wakatulia pale huzuni nini, wanamalizia malizia msiba, maana misiba yao huwa wanamalizia kabisa nyumbani, atezeni wanawapa watu wakazike. Basi bibi alivyorudi nyumbani, mchizi ambaye aitwa Danieli naye huyu ameondoka zake katika viwanja vyake, lakini bibi akili yake haikai sawa kabisa, mume wake hayupo yani. Alikafika pale mchizi ambaye aitwa Danieli huyu hapa anarudi zake nyumbani, amerudi zake kimya kimya. Bibi akamuuliza vipi, yani ndo siku zote hizi wiki nzima umerudi ndo unakuja zako kimya kimya? Lakini mchizi hakumsikiliza wala nini, moja kwa moja katika kabati lake na kukusanya nguo zake moja moja. Inaonekana kwamba mchizi ameshachoka mateso ya mke wake, na leo hii hapa anaona anaanza kupangilia nguo zake, anahitaji kuondoka katika hii nyumba. Basi bibi akawa anamuuliza, si unaenda wapi? Mbona sikuelewi, unataka kuchukua, unaniacha kabisa, unaondoka hapa. Mchizi lakini hajibu chochote yani. Yeye anatoa tu henga na kuchukua nguo zake na kukunja. Lakini bibi akamwambia naomba nisamee, kuna kosa gani ambalo lisameheki? Naomba nisamee, nimekwambia niache. Shida gani? Hapana, mimi naomba unisamee, mimi nimekuelewa kweli, nimekukosea kwa vitu vingi, kwa hiyo naomba msamaha wako. Lakini mchizi akawa haongei chochote yani, anamwangalia tu bibi anazidi kujimaliza yani. Bibi ameshaelewa kosa lake alichokifanya mpaka mume wake ameondoka nyumbani. Basi mchizi akaamua kutoka mpaka nje, bado ana stress yani, mawazo mengi sana ambayo yanamchanganya. Kwamba kwa upande wa ndani huku bibie kesho yake anamuita rafiki yake kwamba jana Daniela amekuja hapa, lakini amesema anahitaji kuchukua nguo zake zote, anahitaji aondoke katika hii nyumba. Sasa hata sielewi kitu gani cha kufanya rafiki yangu, utanisaidieje sijui. Si unajua ile bibie akamuita rafiki yake ili aongee naye, amzungumzie kila kitu ambacho kinachoendelea katika situation ya ndoa yake, na rafiki yake anajua kabisa. Basi bibie huyu hapa moja kwa moja leo hii hapa ni mtu ambaye sio kupika kabisa kama unavyomuelewa. Basi akaamua moja kwa moja na rafiki yake leo hii hapa aingie jikoni amwandalie vitu vimoja vizuri sana mume wake. Akamwambia hebu sasa jinsi ya kukatakata nyanya, akamwelekeza pale mdogo mdogo. Si unajua bibi akishua vibaya mno, hata Nyumbani kwao ukitazama alikuwa ni mtu mmoja wa kupikiwa tu kwa kila kitu. Basi usiku ule pale ulipofika mzee alikuwa anaandaa pale vitu vyake moja kwa moja, na mume wake huyo hapa mchizi ambaye aitwa Danieli akafika. Bibi yake akamwambia, nimeshakuandalia chakula, naomba nikupokee twende pale tukale msoze. Lakini mchizi akageuka na kuangalia ile meza imesheheni, lakini kwamba hayupo interested kabisa na chakula cha bibi. Akamwambia, naomba nipite, nimeshashiba, sihitaji kula chakula chako. Bibi akabaki kuduaa tu, lakini hana chochote cha kukifanya. Basi akajibalaguza pale na kaona sio sawa, ngoja niende hata nikafanye mpango hata wa kufunika hata kile chakula. Nadhani ameongea tu kwa hasira, anaweza akarudi baadaye akala na mambo mengine akaendelea. Kwa hiyo bibi alikuwa unhappy kwamba alifurahi kwamba mchizi ambaye aitwaye Danieli kwamba atakubali kabisa kula msosi. Sasa bibi ile asubuhi sana inafika, anakuja kushtuka kwamba alilala pale pale sebleni, kwamba bibi ile ananyanyuka sasa, ile anajinyosha nyosha ile kwamba kugundua kwamba amelala hapa sebleni. Akamsogelea mume wake pale, na mume wake mchizi ameshajiandaa ni muda wake kwenda kazini. Akamwambia, vipi, mbona nimekuandalia chakula jana usiku ujala? Yaani umedharau kitu changu ambacho nilichokuandalia kwa thamani na kwa nguvu kubwa niloitumia, usingefanya hivi. Lakini mchizi akawa anamwangalia tu bibie, akamwambia, toka lini mimi ukaniandalia chakula? Mara mwisho ulinijibu nini wewe nilivyokuambia kwamba na shida na chakula? Bibi akabaki na kuduaa tu, haelewi nini cha kufanya, maana mchizi anamkumbusha kwamba kuna siku alishamwambia kwamba nahitaji chakula, akamwambia ingia jikoni mwenyewe. Basi bibi leo hii asubuhi sana akafika hadi kwa mama yake, naenda kumzungumzia situation ya ndoa yake inavyoendelea mule nyumbani. Basi akazidi kumlaumu mama yake kwamba mama yake ndo sababu ilomfanya paka mume wake aondoke nyumbani, maana mama yeye ndo alikuja na wanajeshi na moja kwa moja kumchukua mchizi na kwenda kumpiga vibaya mno. Kwa hiyo leo hii hapa kibao kinamgeukia mtoto wake, anamlaumu mwenyewe kwamba mama, wewe ndo umevuruga ndoa yangu, hakuna mwingine yeyote, mimi nilikuwa sitaki ifanyiwe vile. Kwa upande wa pili huko mchizi ambaye aitwa Danieli yuko na bibi ambaye aitwa Nancy. Sasa furaha sio kwa nakifana, anazidi kuongea na bibi huyo hapa, anamwambia kwamba mke wangu nimerudi nyumbani, ananiambia ananiombea msamaha, sasa sielewi kitu gani cha kufanya. Lakini mchizi pale pale akiwa ametulia hivi, simu yake ikawa inaita sasa. Hapa kuangalia hivi anaona, ngoja dakika mbili nipokee simu, ati zani nitarudi hapa nifanye. Kwamba bibi huyo hapo ambaye aitwa Nancy naye anamhitaji vibaya mno mchizi ambaye aitwa Daniel, kwamba anakubali leo hii kesho aachane na mke wake ili yeye awe naye. Basi bibi akabaki pale anashangaa kabisa kwamba ameshindwa kutumia hii opportunity ambayo alishamwagiza mchizi aende nyumbani kwake akachukue nguo zake zote ikiwezekana ahamie pale. Basi bibi akaonekana ameshindwa kabisa ile challenge aliyoifanya. Kwa upande wa pili mchizi leo hii hapa Daniel amekuja nyumbani kwake na mchizi ambaye aitwa Beni amekuja pale, wanatulia na kula mvinyo pole pole, maana situation imerudi kama kawaida, maana mchizi saizi ana kazi. Basi bibie ndo kitu ambacho alichukua akitaki kwamba mshikaji kila siku alikuwa mtu wa kukaa tu nyumbani, afu bibie anaondoka anaenda kazini anarudi. Basi bibie alivyokuwa ameketi zunguka zunguka zake ndani mule, akakutana na mchizi, hii Beni upo? Vipi hujisikii kula? Hauna njaa ya aina yoyote? Kwamba jikute tu uko nyumbani, nimependa uwepo wako, naona yenyewe umetulia na rafiki yako mnakula. Kama utajisikia njaa mimi niko zangu ndani hapa naweza nikakupikia. Haina shida shemeji, mimi niko sawa tu nitakula chochote. Haina shida, mimi naelewa. Kama utakuwa na njaa be free, njoo tu niambie hapa, mimi nitapika chakula. Sawa shemeji, haina shida, mimi nitakuishtua tu endapo nitakujisikia na njaa. Baby akamuita pale mpenzi wake ambaye aitwa Daniel, moja kwa moja akambusu, lakini mchizi akaonekana kwamba yupo unhappy kabisa, yani kwamba hayupo interested kabisa na bibi ambaye aitwa Alice, kwamba bibi huyu akaondoka akamwambia, bro, hii mke wako ndo kabadilika kiasi hiki, mbona siamini mzee? Afu sikia mwanangu, mimi njaa bwana inaniuma, mimi nahitaji kumwambia kwamba nina njaa. Hangaika mzee, atakuwekea sumu bure ya kuue, wewe unamjua huyo. Hangaika, jifanye unamuita sasa kupikie kwa chakula kuwekee sumu ufe sasa. Basi mchizi akamwambia hapana bwana, hawezi kufanya hivyo bwana, shemeji yangu. Naelewa bwana, anaweza akanipikia hapa msosi nini nikala. Mimi na njaa mzee. Kama wewe hauna njaa utajua mwenyewe. Fresh wewe utajua mwenyewe. Basi mchizi leo hii hapa ilipofika jioni mzee, akaamua kutulia zake ndani, anaangalia zile document za talaka. Mdogo mdogo kwamba mwamba ameshachoka kabisa na magazabo, hata kama bibi huyu hapa amesharudisha moyo wake nyuma na sasa hivi amekuwa mtu safi kabisa. Lakini mchizi leo hii hapa anaandaa document za talaka. Kesho yake asubuhi anahitaji kumpa talaka huyu bibie ili kila mtu awe na 50 zake mzee. Bibie akashufuta pale moja kwa moja akaenda kukaa na mchizi, na mchizi bibie akazidi kuomba msamaha kwamba anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho alichomtendea, kwamba hayupo tayari kabisa kutengana na yeye, kwamba kwa kila kitu ambacho alikitenda amejua kitu gani amekikosea, so anaomba msamaha. Bibie azidi kuomba msamaha kwa mchizi, lakini mchizi yuko zake busy tu, haongei neno lolote. Akawa anamwambia Naona unanisumbua. Ngoja kwanza niache kwanza. Naona unanivuruga, mimi niko zangu busy nafanya kazi zangu, naona uko busy. Basi mchizi akachukua dokumenti zake moja kwa moja akatoka pale, akamwacha bibie katika kitanda pale. Bibie akabaki tu na kujiuliza, nimefanya kosa gani? Mbona sielewi? Basi leo hii hapa bibie huyu hapa rafiki yake na Alice akafika nyumbani akamwambia, Daniel, please, nahitaji kuzungumza na wewe hata dakika moja tu, naomba tukae pale chini. Basi sawa, haina shida, njoo tukae tuzungumze. Siwezi kukataa shemeji yangu. Akamwambia Daniel, naelewa kwamba Alice amekufanyia vitu vingi sana vya ajabu, lakini yule ni kama rafiki yangu na binadamu tumeumbwa kukosea, kwamba nachoomba mimi umsamehe tu rafiki yangu, urudi tu, yule ni mke wako na anaelewa kwamba wewe ulimpenda na yeye alikupenda pia, na ndio maana mmefunga wote ndoa. Kwa hiyo naomba umsamehe, yani naomba kabisa, mimi ndio rafiki yake. Basi muda huo huo kipindi naongea pale, mlango ukafunguliwa, wanakuwa wote kwa pamoja wanaangalia sasa nani ambaye anaingia. Kumbe muda huo huo anaingia bibi ambaye aitwa Alice, naye anasogea moja kwa moja kwenda kuomba msamaha kwa mdomo wake ili kwamba ajute nini alichokifanya. Akapiga magoti moja kwa moja kwa mume wake pale na kumwambia kwamba naomba unisamehe. Na muda huo mchizi ambaye aitwa Ebeni naye huyo hapa ameingia pale. Kwa hiyo marafiki wawili, mtu na mke wake, wamekuja kusolve hii kesi. Si unajua lazima kwamba kesi isolviwe hapa. Basi bibi akazidi kudondosha swaga pale, anamwambia mchizi kwamba naelewa vitu vingi sana nimekufanyia mume wangu na nimekosea. Kwa hiyo sasa hivi nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe. Bibi huyo hapa akamwambia, wewe bro, naomba msamehe bwana. Paka ameomba msamaha, ujue kwamba kashaelewa nini amekukosea. Go ahead, sawa mambo yote ya nyuma tuyagange yajayo. Basi mchizi ambaye aitwa Danieli bado ametulia tu pale, haelewi nini cha kufanya, lakini bibi huyu hapa akazidi kumsogelea na kumkumbatia pale. Basi tena unajua tena ukishaona mtu amekumbatiwa na amechill, ujue kwamba amekubali kumsamehe bibie. Basi mchizi ndoa ikarudi on fire vibaya mno. Mchizi kesho yake asubuhi moja kwa moja kwa bibie ambaye aitwa Nancy anaenda kumsalimia, maana ni moja kati ya bibie ambaye alimbadilishia maisha kulingana kwamba alivyokuwa anapata magazabu nyumbani kwake. Bibie huyu hapa moja kwa moja akaamua kumpokea na kukaa karibu naye. Basi akaenda kumwambia, bwana, nimeona mke wangu ameniomba msamaha na tumerudiana kama zamani, so mimi na wewe naomba tubaki tu kama marafiki kama kawaida. Basi bibi akamwambia haina shida, fresh, mimi nimekubali. Basi kaa hapo kama kawaida yangu, mimi napenda sana uje nyumbani kwangu ule msosi. Basi kwa upande wa pili huku mchizi usiku ulivyofika kalala na mke wake, sio kama zamani tena mtu analala upande wa kushoto na wa kulia. Sasa hizi wanalala na kumbatiana, penzi limeshataradadi na penzi ambayo ndoa ambayo watu wanaoipenda na wanaoitarajia ndo hii hapa mchizi anayoipata kwa sasa hivi. Basi wanaamka asubuhi vile na kujuliana hali, mzee furaha sio kuwa na kifani. Mchizi akamwambia haina shida, nimekuletea zawadi jana usiku kipindi umelala, hebu itazame kidogo. Basi mchizi akavuta maua moja kwa moja, bibi akashangaa, wow, umeniletea maua mazuri, maua mazuri. Moja kwa moja bibi akasema, hii umeleta saa ngapi haya? Ulikuwa umelala bwana, nikaona nisikusumbue. Bibi amenusa, anaona something amazing hell, anasikia harufu ambayo moja kati ya harufu ambazo nazipenda sana. Basi mchizi akaamua kumwacha bibie pale ili na yeye akajiandae, ni muda kwenda kazini mzee. Akanyanyuka kitandani, bibie ameshaandaa maji nini, basi akawa anashuka pale, mchizi ameshamaliza kujiandaa, wanashuka mtu na mke wake sasa, mtu anamsindikiza mume wake kwenda kazini. Basi mfanyakazi wao akasogea pale, maana akamwambia tayari nimeshaandaa chai, unaweza tukasogea tu hapo mezani tukanywe. Haina shida, mimi chai nitaenda kunywa hata kazini. Vipi madam, na wewe je? Akamwambia mimi namsindikiza mume wangu, hata nitarudi nitakuja kunywa. Basi sawa, haina shida madam. Inabidi dina wote tule wote kwa pamoja hapa. Sawa. Basi bibi huyu hapa akamwambia basi haina shida. Wakawa wanatoka sasa nje, huku mfanyakazi akasema bye madam, bye. Akawa anajiuliza mwenyewe anasema hii ndo ndoa ambayo mimi naipenda sasa. Mbona sasa saizi furaha imerudi, yani ni kitu ninachokipenda sana yani. Haya, ngoja nione mambo yanaendaje. Kwa upande wa pili mchizi ambaye aitwa Ebeni yupo na bibie huyo hapa ambaye aitwa Nancy. Sasa urafiki nao ukazidi kuwa hivi hapa. Kesho yake mzee, siku ambayo watu wanagawana mirathi ndio hii hapa imefika. Bibie huyo hapa aitwa Nancy na mume wake wako pale, huku mwanasheria wa baba yao yuko pale na mama mkwe yuko pale. Kwa hiyo makaratasi, madokumenti ambayo yanatakiwa kusomwa hapa ili ijulikane kwamba ulisi nani na nani anatakiwa amiliki kitu fulani, nani na nani anatakiwa asipate kitu. Basi mwanasheria pale akamwambia kwamba ameandika kwamba mke wake mwenyewe atakuwa ni mmoja kati ya wamiliki na waendeshaji wa vitu vyake vingi. Pia bila kusahau Ni mkwe wake ambaye aitwaye Danieli. Ni moja kati ya kampuni ambayo ile alikuwa anaisimamia, basi na mke wake wote watakuwa kwa pamoja katika hiyo kampuni. Share yao ni 50 by 50. Kwa hiyo mchizi kumbe katika hangaika hangaika zake zote na hustling zote, baba mkwe alikuwa anamkubali vibaya mno, na ndio maana leo hii hapa ameandikwa katika ulisi wa familia ambayo sio wa damu wala nini, ni mkwe tu, ambao baba mkwe alishagundua kwamba mke wake ana tabia ambazo hazipo sawa. Basi mchizi kesho yake mzee akalianzisha bonge la party la kukumbuka kwamba ndoa yao inaitwa The Reunion, maana ugomvi uliopitia mpaka leo hii hapo wako sawa, inabidi tu waandae celebration. Basi watu wakafurahi pale, wakanya mvinyo wa kutosha na kila mtu pale akabaki kuona sawa. Hii ni moja kati ya movie ambayo inafundisha namna gani kwamba ndoa nyingi zinakuwa ndani, unaziona nje zina furaha, lakini kumbe ni kitu something.